Tuko na Biana, lakini pia tuko na Bidati ambao wanaweza kuzungumza vizuri huu mchongo. Lakini hapa tulipata time ya kuzungumza na mwanetu kutokea kitaani, yeye akatuambia kuhusiana na maoni yake kuwa je, ni kweli wanawake wanazingua?
Mm.
Maoni yangu, wanawake wanazingua kwa sababu moja kuu. Wanawake bwana ni watu wa tamaa. Mara nyingi sana, yani kama yani wewe ni mwanaume unakaa nyumbani kwako unatoa hela labda kwa siku unatoa shilingi 5,000, mwanamke anaona kama aliziki, anataka kwa siku apewe 10,000 au 15,000. Kwa hiyo wanawake wanazingua, ila kwa upande wetu sisi wanaume, mwanaume hazingui, kwa sababu mwanaume yeye ndo kila kitu, ndo kichwa cha familia. Chochote ambacho uko nacho ndo hicho hicho utakitoa nyumbani.
Lakini wengine tena wanasema kwamba wanaume wanaogopa kuoa mapema mzee.
Ni kweli kwa maisha sasa hivi yalivyokuwa, kusema za ukweli ni kweli. Hata mimi mmoja wapo naogopa kuoa mapema.
Mm.
Mm.
Sasa mwamba mimi sijamuelewa.
Eh.
Kwa sababu yani kama ingekuwa ni issue ya tamaa, si ndio angekuwa anataka zaidi ndoa ile wanaachiwa ile hela kila siku. Hapo tamaa sijaelewa imeingiaje.
Ah, yaani hujaelewa tamaa imeingiaje hapo kwamba mtu anakataa ndoa.
Kwamba kama kwenye ndoa yeye atategemea hiyo pesa.
Mm.
Sawa.
Unajua ukishaingia kwenye ndoa kuna ile sasa kuanza kupangiwa.
Mm.
Sasa kama uko hivi tu hujaolewa na nini, wengi wanahisi kwamba atapata pesa kwa huyu, atapata pesa kwa yule,
Mm.
Ah. Ndio hapo tamaa inapokuja.
umeelewa? Yes, kwamba sasa nikiolewa nikiachiwa shilingi 3,000 yani ni hiyo hiyo.
Okay.
Ndio inabidi nikomae nayo hiyo hiyo.
Nawezi kumbishia mume, unajua zile unambishia mmeo, utaachwa wewe.
Kwa siku hizi wanabisha.
Ni wabishi.
Siku hizi wanabisha sana.
Hatari. Ana vipi upande wako? Ndio mmeshaambiwa kwamba mnazingua.
Ah, mimi sidhani kama tunazingua, ila ni unakuta tu kwamba namna ambavyo jamii imetuweka sisi tuamini hivyo. Otherwise tubadilishe mitazamo ya jamii zetu,
Iweje?
tuiweke kwa namna ya kwamba tusihofie hii ndoa. Yaani mtu kitu ndoa akione tu ni kwamba ni sehemu ya maisha, no matter what, lazima nitaingia tu kwenye hiyo ndoa na nitapita kwa namna yangu, kwa sababu msalaba wangu mimi kwenye ndoa ni tofauti na msalaba wa Dati kwenye ndoa, ni tofauti na msalaba wa Big Boy Suso hapa.
Lazima apitie.
Ushaona eh? Yaani misalaba ni tofauti. Yes, of course.
Kuja huko.
Oya, uzuri ni yes, sawa.
Sasa sikia, eti nani eti Yana. Ima.
Yeah.
Kwa mimi ninavyofikiria hii nayo ni kama wanajaribu tu yaani kwa experience yangu mimi wadada ambao nakutana nao wengi wanatamani sana kuingia kwenye ndoa.
Yeah, sure.
Yeah, sure.
Ila overall ndo nashangaa kwamba kuna ambao wanashauriana wasiingie kwenye ndoa. Na mara nyingine waga ambao wapo kwenye ndoa ndo wanawaambia ambao hawapo kwenye ndoa kwamba wasiingie kwenye ndoa.
Yes, yes, yes.
Kwa hao ambao hawajaingia wote wanatamani sana, wanaomba usiku.
Wanatamani sana kuingia kwenye ndoa
Ushaenda kwenye makanisa ya kinabii yale, wakitajwa watu ambao hawana ndoa, sijui wanaotaka ndoa, wanavyoenda wadada pale mbele.
wanavyopita mbele.
Wapita wengi pale.
Pale huwezi kuona wakaka wengi pale. Tena wakaka huwa wanalazimishwa, wewe njoeni huku bana, nyinyi vipi?
Mm.
Ila wadada waga yani hawalazimishwi.
Oya, uhakika hiyo ndo kero ambayo ilidondoshwa na mwanetu kupitia kodi ya 0677644444. Unaweza ukadondosha maoni yako, lakini pia kwa wanetu ambao wanatucheki live kabisa kupitia Instagram wanaweza kadondosha maoni yao.